Yenu na amekubali kwamba atatafuta muda ili awaite kufanya mkutano naye.
Ndio.
We have it in writing.
Mhm.
Baadaye baada ya vile ndio akaenda Dodoma kuhutubia bunge
Mhm.
ambako alisema kwamba atafanya nini? Atazungumza na vyama vya siasa.
Ndio.
And then aliposhauriwa na watu wake kwamba hii ajenda ya katiba ni ajenda ya hatari,
Kweli. Mhm. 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 Kwa nini?
kwa sababu tunafahamu alichoambiwa, tumeambiwa walichoambia, walimwambia kwamba hawa Chadema wanazungumza hii ajenda ya katiba sasa hivi kwa sababu wanakudharau wewe ni mwanamke.
Mhm. Mm.
Walikuwa wameufia hata wakati wa Magufuli, wewe umeingia, wanakudharau kwa sababu ni mwanamke.
Mhm. Mhm.
Ukiwaruhusu nchi hii haitatawalika.
Mm.
Ndio maneno ambayo tunaambiwa ameyaambiwa, na wanaotuambia ni watu wa humo humo ndani, sidhani kama wanadanganya.
Mhm.
Ndio akatoa msimamo wake kwamba hii habari ya katiba ni chokochoko,
Ni chokochoko. Mhm.
na chokochoko hiyo ndio imezalisha kesi ya ugaidi ya mwenyekiti, ndio imezalisha hivi vipigo tunavyopigwa na mapolisi sasa, kila tukifanya nini, tukifanya kikao cha ndani, vikao vya ndani.
Mhm. Ndio. Ndio. Mm. Kuna swali pia ambayo inaanza na perspective. Mtu ameandika, what if wakubwa wa vyombo vya usalama IGP, DGISS hawataki vyama vikutane na mama kwa sababu wanajua huo mkutano ni hatari kwao, huenda upinzani wakampa mama option ya kubadilisha mfumo wa usalama kwanza. Anasema naomba umuulize Lissu kama wameshawaza katika muono huo, pengine wakubwa wa vyombo hawataki wakutane naye, wanaogopa, sio yeye mwenyewe.
In fact, hilo swali zuri sana, hilo swali zuri sana.
Mhm. Mhm. Ndio.
In fact, taarifa tulizonazo
Mhm.
ni kwamba waliomwambia ku crack down on Chadema ni hao wakuu wa hivyo vyombo.
Mhm.
Wamwambia kwamba hawa Chadema wanakudharau, if you allow them they will make the country ungovernable, na tuachie sisi, wewe kaa kimya, acha sisi tushughulike nao.
Mhm.
It is not by coincidence, kwa mfano kwamba siku moja kabla mwenyekiti hajakamatwa,
Mhm. Mhm.
tarehe 20 nakumbuka, it was a Monday,
Mhm.
tarehe 20 Julai
Mhm.
asubuhi yule bwana msaidizi wa rais, ni katibu wa rais sasa hivi, Juma Selemani Mkomi,
Mhm. Ndio.
alinipigia simu nikiwa Berlin. I was in a meeting.
Mhm.
Mheshimiwa Lissu, rais anataka kuzungumza na wewe.
Ndio.
Sasa hawakuwa wamenipa advance notice.
Mhm.
Nimepigiwa niko katikati ya mkutano mwingine, nikamwambia kaka, kwenye mkutano na natoka hapa nakimbizwa airport straight, naomba tafadhali kama inawezekana tuzungumze kesho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na akaniambia Mr. Juma Selemani Mkomi, basi Mheshimiwa Rais tutakupigia kesho. Usiku wake mwenyekiti akakamatwa Mwanza na kusafirishwa usiku kwa usiku kuja Dar es Salaam. Baada ya hapo, of course, habari ya kuzungumza tena na rais na nini wala ikawa imeisha.
Mhm.
Sasa hiyo timing hiyo,
Mhm.
my feeling, my personal feeling ni kwamba
Mhm.
Ilifanywa ili kumzuia rais kuzungumza na mimi kama alivyokuwa ameahidi. Ndio maana hawakuhangaika tena.
Ndio.
Kwa hiyo na tumeambiwa na watu highly placed, highly placed kwamba amebeza ya Nicolae Ceausescu.
Mhm. Ceausescu. Yes. Mhm. Ndio.
She's hostage. Wanaoendesha nchi ni hawa watu wasiojulikana.
Mhm.
Yeah, that's what we are being told. Na their frontman ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa Usalama wa Taifa Mohamed Mchengerwa, who coincidentally ni the first son-in-law.
Mhm. Mhm.
Na
Lakini sorry mheshimiwa, hapo hapo kuhusu Mheshimiwa Rais Samia, nakumbuka kipindi huko hospitali Nairobi alikuja kukuona na kuja kukupa pole kwa yaliyotokea.
yes.
Je, huoni ni mtu ambaye kiukweli kama vile yuko karibu na wewe na si pengine unavyomchukulia au ni
Hiyo habari nimeisema sana kaka.
Mhm.
Ndio,
Alikuja Nairobi, alikuja kuniona
ndio.
na aliniambia mwenyewe ametumwa na Magufuli, na nimesema mwisho jana mahali fulani kwamba I never believed that, kwa sababu Magufuli ndiye aliye order mimi ni uawe na ndiye aliyefanya mambo mengine mpaka nikanyimwa matibabu.
Mhm.
I have it in writing. Na ndiye ambaye alifanya eventually kamlazimisha Ndugai anifute ubunge, all that.
Mhm.
Samia alipokuja kuniona alikuja kwa sababu it would have been very bad kama asingekuja.
Ndio,
Alikuja kumuona kuhudhuria sherehe za kuapishwa Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta.
I remember that.
Kipindi hicho hicho. Sasa by that time Mwinyi, Mzee Ali Hassan Mwinyi alishakuja kuniona hospitali. Waziri Mkuu Joseph Sinde Warioba alishakuja kuniona hospitali. Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman alishakuja kuniona hospitali. Msururu wa wabunge wa upinzani ulikuwa mrefu waliokuwa wanakuja Nairobi. Viongozi wa serikali ya Kenya, viongozi wa vyama vya upinzani, wabunge, majaji, wanasheria, wananchi wa Kenya walikuwa wanafurika daily Nairobi Hospital. Sasa amekuja kwenye sherehe za kumwapisha Uhuru Kenyatta ambaye serikali yake ilikuwa imenipa ulinzi 24/7 hospitalini, asije kuniona hospitali ingeonekana mbaya sana. Na alikuja. Alipokuja na which nilishukuru sana, naambiwa taarifa nilizopewa baadaye ni kwamba alienda kuzongwazongwa sana na Magufuli. She is the president now.
Mhm.
Amefanya nini juu ya swala langu? Amefanya nini juu ya maswala yote ya Magufuli na haki za wananchi, particularly political rights za vyama kama Chadema? Alichofanya Magufuli, nani, Mbowe yuko mahakamani, ni gaidi, yuko gerezani.
Mhm.
Alichofanya ni kusema katiba ni chokochoko, ndio maana tunapigwa sasa. Tukitaka kufanya mikutano ya ndani tunapigwa. Hii sasa ni ya Samia, sio ya Magufuli. Magufuli is gone.
Mm.
Hii ni ya Samia.
Ndio.
Nifahamu kaka? Kwa
Nakufahamu.
hiyo let's judge her kwa matendo yake. Matendo yake ni haya.
Tumjaji kwa matendo yake na kwa kauli zake. Kwa kauli yake, katiba mpya ni chokochoko, na chokochoko ni amri kwa jeshi la polisi kutupiga na kutuvunjia mikutano yetu na kutushtakia viongozi wetu kwa ugaidi. She is on record kwenye kesi ya mwenyekiti.
Yes, BBC.
I would have thought atashauriwa asiseme chochote, lakini amesema, mmemsikia. Kwa tutamhukumu kwa haya ambayo ameyasema na haya ambayo ameyatenda.